Wow, leo ni siku ya saba. Leo ni siku ya saba, broiler wetu wanakwenda kupata chanjo ya Newcastle. Jana tuliwapa maji plain kama mnakumbuka. Leo backbone wetu anaenda kupata Newcastle kwa mara ya kwanza na mzao wa kwanza wa backbone katika familia yetu. So hatuna kifo so far. Tunamshukuru Mungu, tuko vizuri sana na tunaendelea. Nimechoka sana na heka heka za magunia ya mpunga na bado hatujamaliza. We, sio mchezo. Heka heka bado hatujazimaliza, zinaendelea tu. Tulitoa vyombo vyao jana, mnaviona eh? Tulitoa vyombo vyao jana. Jana tulitoa vyombo viwili, tukaachia viwili tu kwa ajili ya maji meupe usiku kucha, navyo tumevitoa sasa hivi tunaviosha kwa ajili ya kuwapa chanjo baadaye. Kwa hiyo tutakuwa na vyombo vinne kama kawaida humu ndani kwa ajili ya kuwapa chanjo. Kumbuka hii ni chanjo ya kwanza ya Newcastle. Na mpaka hapa tulipo, Mungu ni mwema, hatuna kifo na hatutegemei kuwa na kifo. Tunaelewana eh? Wote wako salama kabisa. Huu ni mzao wa kwanza jamani. Mimi mwenyewe bado nawasoma, hata siwaelewi elewi, yani wasiwaelewi elewi kabisa. Mimi mwenyewe bado nawasoma kwa sababu ni mara ya kwanza kuwaingiza, kwa hiyo najitahidi kwenda nao kwa staili ambayo ni wa pampa pampa sana, yani ni wabembeleze bembeleze sana, ili kwamba at the end of the day wafike salama. Unajua kitu cha kwanza nacho kinakuwa na mambo mengi, ni ngumu sana kukitake care kitu cha kwanza kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunajitahidi tu. Leo wamefunga wiki ya leo wamefunga wiki. Tunaamini kabisa mambo yataendelea kuwa mazuri hata wiki ijayo bila shida. Ya. Hapa ndo pana gazeti ambapo wanaamini pana chakula kilichobaki cha chini. Kule walishamaliza. Kwa hiyo hapa ndo wanaamini kuna chakula cha chini hapa cha kuokota okota. Ndio maana unaona wote wanakimbilia kuja hapa. Mnanichezea. Wametembea. Wametembea.